Haya, watu wameshazika Chira, mambo yake close. Mambo sasa imebaki ni mambo ya huo shosho, nyumba yake. Baba T, kama hujaambiwa wacha nikwambie, kuna watu hawajakwambia. Mimi wacha nikueleze sasa. Wewe ni Mluhya na mila yenu inafanana na Wajaluo. Najua Mluhya yoyote amekufa, mtu mkubwa, mama yake au baba yake au yeye mwenyewe kama hana nyumba, hawezi zikwa mpaka ajengewe nyumba ndiye azikwe, kwa sababu wageni wanafaa wakae wapi? Hiyo maiti inafaa ingie kwa nyumba. Hiyo ni mila ya Waluhya na Wajaluo, inafanana hivyo. Na hii kwa upande wao walienda kuwasaidia kina shosho huyu, mila yao sijui inasemaje. Nadhani mila yao imekubali mtu anaweza zikwa alafu ajengewe nyumba baadaye, kulingana na mila yao. Mtu anaweza zikwa hata kama hana nyumba, mtu mkubwa anafaa kuwa na nyumba, nyumba atajengewa baadaye kulingana na hao. Kwa sababu kama kulingana na Waluhya hawezi zika mtu, kulingana na Wajaluo hawezi zika mtu mkubwa kama hana nyumba. Lazima ajengewe nyumba, maiti yake ingize kwa hiyo nyumba, ndiye atakuja azikiwe. Kama mama yake hana nyumba, lazima mama yake ajengewe nyumba. Kama yeye ni mwanaume umepelekwa huko, mama yake lazima ajengewe nyumba, kwa sababu wageni wake watakuja pale. Hii maiti bado iko ndani ya nyumba yake, bado ni mtoto wake. Sawa. Mimi nauliza swali sasa. Hilo ilitendeka, imetendeka. Mila yao Wakikuyu na Waluhya na Wajaluo ni tofauti. Au inaonekana mtu anaweza zikwa hata kama bila nyumba, anazikwa tu. Si lazima ingie ndani ya nyumba maiti. Haya, twende hapa. Watu walisema tunatoa pesa kumjengea shosho nyumba. Nyumba ya shosho inaanza kujengwa lini? Na nani atasimamia majenzi ya kujenga nyumba ya shosho? Shosho mwenyewe ndiye atasimamia kujenga nyumba yake? Wewe mwenyewe utasimamia hiyo kujenga nyumba yake? Au watu wa TikTok watachaguana watu waenda kujenga hiyo nyumba? Au mambo mmewachiwa family wafanye bila wanajua na hiyo pesa? Kwa sababu lengo ya watu wa TikTok kusanya pesa ili shosho apate nyumba. Sijui walisanya pesa azikwe nayo Chira aende nayo mbinguni, lakini walisema pesa walisanya ili shosho apate nyumba. Nyumba ya shosho inaanza kujengwa lini? Oh, hiyo bado ni family matters. Nani ameshazikwa sasa inaelekea one week. Nyumba ya shosho inaanza lini? Na fundi ni akina nani? Na nani anasimamia majenzi hiyo? Na hiyo nyumba itacost pesa ngapi? Fundi anamwambia nyumba itacost pesa ngapi? Tueleze, kwa sababu hii pesa ilitolewa na watu. Na pesa imetolewa na watu, lazima itumike vizuri. Au nyinyi watu wa TikTok ulishatoa pesa, shosho ajengewe nyumba, ajengewe, asijengewe, you don't care. Ulisema mpea 7 million, 8 million, amejengewa nyumba, hajajengewa nyumba, nyinyi you don't care. Nani inafuatiliwa kama nyumba inajengwa? Nani inafuatiliwa nyumba inaanza lini? Nani inafuatiliwa nyumba itajengwa kweli? Nani inafuatiliwa hiyo pesa ziko kweli? Nani inafuatilia nyumba ina cost pesa ngapi? Nani inafuatilia ni nyumba aina gani anataka? Nani inafuatilia shamba imenunuliwa wapi, nyumba inajengwa wapi? Please, mimi nauliza kwa sababu ulichukua jukumu kama watu wa TikTok. Ulisema Chira alitupwa na familia zake. Nyinyi ndio familia yake wa TikTok. Shosho ulisema nyinyi ndio mnamuangalia, hata nyinyi mmejengea nyumba. Pesa isatolewa. Nyumba inajengwa lini? Nyumba inaanza lini? Nyumba ina cost pesa ngapi? Nyumba inajengwa area gani? Nyumba ni design gani? Fundi ni nani? Kujeni tuambie watu. Si tena watu wakaekaa hivi one year hivi waulize shosho nyumba iko wapi? Shosho anawaambia mi pesa sikuona, ile nini iliwekwa, ilikuwa, ikakua, zilikuwa, zikakua. Hatutaki ujinga kama hiyo. Hatutaki maneno kama hayo. Fuatilieni sahihi. Mambo ya Chira aliuliwa, hakuuliwa, mara aligongwa, hakugongwa, mara alifanya nini? You cannot turn Chira back. Amesha kufa, amekufa. Ametolewa sacrifice, hajatolewa, amesha kufa, amekufa. Full stop. Chapter yake imefungwa. After one week watu wamesahau. After 2 years watu hawajui. Imesha fungwa. Yeye sasa anaitwa kaburi. So nyumba ilisema unajengwa shosho, inajengwa nyumba lini? Nyumba inajengwa wapi? Nyumba ni design gani? Nyumba na cost pesa ngapi? Fundi ni nani? Nani nasimamia nyumba? Simple like that. Tuambieni. Hiyo ndio kitu imeleta. Hayo tu.